Nimuombe Sheikh Abu Jadawi, mkurugenzi au rais wa Islamic Dua Center, simama usalimie, na ninakupa dakika 5 zangu. Uniachie dakika 5 nitamalizia.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna ibara ambayo ni kanuni inasema, kullu shay'in yuntasabu bi sayyidina Muhammad fahuwa musharraf, kila kitu kinachonasibishwa na Mtume Muhammad na chenyewe kimepata sharafu. Hii hadhara ni ya mtume wetu Muhammad, na sisi tumekusanyika hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mahala hapa pamenasibishwa na Mtume Muhammad, hivyo basi pamepata sharafu kubwa. Lakini hata sisi tuliojumuika mahala hapa tumepata pia sharafu kubwa, na ndio maana utaona qad ajma'a al-ulamau fi kulli asrin wa fi kulli masri, wamekubaliana wanawazuoni katika kila kipindi na katika kila mji, anna albuq'ata alladhi dufina fihi jasadu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bil madinati almunawwara huwa afdalu albuq'ati fi kauni llahi ta'ala kullihi. Wanawazuoni wamekubaliana kwamba ile sehemu aliyozikwa Mtume Muhammad katika mji mtukufu wa Madina, sehemu hiyo ni bora kuliko sehemu zote alizoziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya wanawazuoni wakenda mno wakasema ile sehemu aliozikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina ni bora kuliko hata arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kullu shay'in yuntasabu bi sayyidina Muhammad fahuwa musharraf, kila kitu kilichonasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na chenyewe kimepata sharafu. Na wanawazuoni wakatuambia hata lile tumbo la Bi Amina ambaye ni ummu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ashrafu butuni lummahati, ni tumbo bora kuliko matumbo ya akina mama wote. Kwa nini? Liannaha takawanat fiha ashrafu dhawati ala litlaqi wa huwa dhatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu katika tumbo la Bi Amina ndio mahala ambapo kumefanyika characteristic body, ikatengenezwa dhati tukufu kuliko dhati zote, nayo ni dhati ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tumbo la Bibi Amina limekuwa bora kuliko matumbo ya kina mama wote? Kwa sababu kullu shay'in yuntasabu bi sayyidina Muhammad fahuwa musharraf, kila kitu kilichonasibishwa na mtume wetu Muhammad nacho kimepata sharafu. Ndiyo maana wasemaji wakasema hata Mariamu haufai uchukuzi wake alipomzaa tumwa Isa na Bikira Njema. Na ndio maana ikafikia hata baadhi ya maswahaba walihusia wakifa wazikwe jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamsoma Sayyidina Abi Bakar Siddiq wakati anataka kufa alihusia akasema, fa idha ana mitu wa faraghtum min tajhizi, mimi nitakapokufa na mtakapomaliza kuniandaa, mmeniosha, mmenivika sanda, mmenitia kwenye jeneza, mmeniswalia, faqifu bijasadi, Amama albaiti alladhi fihi qabru sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maiti yangu hii iwekeni opposite, usawa na ile nyumba ambayo ndani yake kuna kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtakaponiweka hapo, faqulu assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtoleeni salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkishamtolea salamu, mwambieni ya Rasulullah, inna Aba Bakar yastaadhinuka fi dukhuli alayka, hakika Abu Bakari anakuomba ruhusa azikwe jirani yako. Fa in adhina lakum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ikiwa mtume atakuruhusuni, fadfinuni bijiwarihi, nizikeni jirani yake. Wa in lam ya'dhan lakum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kama mtume sallallahu alayhi wasallam hakukupeni ruhusa, fadhhabu bijuthmani ila albaqi'i wadfinuni ma'a ammati almuslimin, basi chukueni maiti yangu hii nendeni nayo Baqii kule nizikeni pamoja na Waislamu wengine. Masahaba wakamuuliza Saidina Abubakar, tutajuaje kama mtume karuhusu? Saidina Abubakar Siddiq akawaambia, idha futihat abwabu min tilqai nafsihi, ni pale milango itakapofunguka yenyewe. Hiyo ni idhni kwamba mtume karuhusu nizikwe jirani yake. Na kweli Saidina Abubakar Siddiqi alipokufa, wakamkosha, wakamvika sanda, wakamswalia, kisha wakamweka opposite na nyumba ambayo ndani yake kuna kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakasema, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ya Rasulallah, inna Aba Bakar yasta'dhinuka fi dukhuli alayka. Fa idha quflu tasqutu min ala albabi min tilqai nafsi, tahamaki ghafla, kufuri linadondoka kutoka kwenye mlango lenyewe. Wasami'u hatifan, na wakasikia sauti inatoka ndani ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sauti yenyewe inasema, an adkhilu alhabiba ala alhabibi ishtaqa alhabibu ila habibihi, muingizeni kipenzi kwa mpenzi wake, ametamani kipenzi kukutana na mpenzi wake. Ndio ikawa sababu ya Saidina Abi Bakar Siddiqi kuzikwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini alitaka azikwe? Kullu shay'in yuntasabu bi Sayyidina Muhammad fahuwa musharraf, kila kinachonasibishwa na Mtume basi na chenyewe pia kimepata sharafu. Kwa sisi ambao tumejumuika hapa tumepata sharafu wa hadhara ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah ajalie hii iwe ni katika mizani ya mambo yetu ya kheri siku ya Kiyama, tuweze kuingia janna. Sheikh wa mkoa, nakushukuru sana kunipa fursa hii. Allah kulipe kila la kheri, akuimarisha inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.